Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza muda mchache baada ya taarifa kuweza kuibuka ya kuwa ameweza kuahirisha maandamano ya siku ya Jumatano. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Raila Amolo Odinga sasa hivi ameweza kuzungumza muda mchache tu baada ya vyombo vya habari kusambaza taarifa ya kuwa maandamano ya wiki hii tarehe 26 siku ya Jumatano yameweza kukomeshwa na kiongozi huyo Raila Odinga. Hata hivyo, Raila sasa hivi ameweza kuzungumza na kufunguka mazito kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, Raila Odinga aliweza kunukuu kupitia mtandao wa Twitter, nikinukuu maneno yake rasmi kwa lugha ya Kiingereza, ameweza kuandika hivi: "We have today made a decision that on Wednesday 26th July 2023 we will hold a different kind of protest. The peaceful protest will take the form of solidarity parades and vigil for the victims of police brutality in various locations in all parts of the country." Hata hivyo, Raila Odinga amefunguka ya kuwa maandamano hayajagonga tamati, bali maandamano ya Jumatano yatakuwa maandamano tofauti, maandamano ya amani ya kuweza kuomboleza watu 50 walioweza kuuawa na wengine waliojeruhiwa na maafisa wa polisi katika maandamano dhidi ya serikali ya William Ruto na gharama ya juu ya maisha. Hata hivyo, Raila Odinga aliweza kugawa gazeti kutoka kwa muungano wa Azimio, gazeti ambalo unalitazama kwenye skrini yako, na kuelezea anachotaka Wakenya kufanya siku ya Jumatano. Pia aliongezea tweet nyingine nikinukuu akisema hivi: "We are calling on Kenyans to come out, light candles and lay flowers, preferably white, in remembrance of the respect for the victims." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani huu ni uamuzi mzuri kwa Raila Odinga kuweza kusitisha maandamano ya dhidi ya Ruto na kuweza kuanzisha maandamano ya amani ya kuomboleza wale walioaga dunia katika maandamano ya wiki jana? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Zidi kusubscribe katika YouTube channel hii kwa taarifa nyingi zaidi tendeti.